Mheshimiwa Rais, tunafahamu jitihada kubwa ambazo unafanya katika taifa letu la Tanzania, na ndio maana sisi viongozi wa SHIUMA tumegawika kuhakikisha tunaendelea kusema mambo mazuri unayoyafanya. Mwenyekiti wa Machinga Taifa yupo Kigoma, makamu mwenyekiti wa Machinga Taifa yuko Arusha, katibu mkuu msaidizi yuko Mbeya huko, lakini katibu wetu wa Machinga yuko Mwanza, na sisi wajumbe wa kamati kuu wa Machinga sasa hizi tuko Dar es Salaam na maeneo mengine tumegawika kuhakikisha tunasema mambo mazuri ambayo wewe unayafanya katika taifa letu la Tanzania. Sisi SHIUMA tunakuunga mkono kwa asilimia zote, lakini tunashangaa mno watu ambao wanajitokeza kuhakikisha wanaponda na kuharibu taswira yako. Tunalaani sana hao watu, tunawalaani na tunawataka waache mara moja, wakuache Mheshimiwa Rais, uendelee kufanya kazi zako katika hali ya utulivu na amani, ili Watanzania tupate matokeo chanya katika utumishi wako. Lakini hawa ambao wanaita press kila siku kila siku, na wengine wametoa siku za wanakupa siku, hao tunawalaani. Wakisha waache kukuchafua, waache kukunenea mambo mabaya, waache kukusemea vibaya, wakuache Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, ufanye mambo yako kwa utaratibu mzuri, kuhakikisha Watanzania tunapata tija ya maendeleo ya taifa letu. Na hao tunawajua ambao tayari wameshapata na faida ya uongozi wako, lakini wameshapata faida ya utumishi wako, lakini leo hii wanatoka baada tu ya kuona wanafanya mambo mabaya katika maeneo ambayo umewatuma wao. Leo hii kwa sababu wanaogopa utawaambia vile vitu vibaya ambavyo wamefanya katika kule ambako umewatuma, ili kuzuia usiwachukulia hatua, wanaamua kujikinga na kukusemea mabaya. Hawa watu tunawalaani, na sisi wamachinga wa taifa hili hatuhitaji Mheshimiwa Rais uchafuliwe. Tunahitaji uendelee kuwa na sifa yako iliyotukuka, na ndio maana tunawalaani hawa watu, na tunahitaji waache mara moja kukuchafua na kufanya jitihada za kuhakikisha utekeleze majukumu yako ya kutuhudumia sisi wamachinga. Ndio maana sisi wamachinga tumegawika katika maeneo yote kuhakikisha tunakwenda kukusemea kwenye makongamano hayo, ili mradi wa machinga waweze kujua, lakini pia tunapeperusha bendera ya kuhakikisha wamachinga wote wa taifa hili wanashiriki uchaguzi mkuu Oktoba, na baki ya kushiriki tu, lakini mwisho wa siku tunahitaji kwenda kuhakikisha tunachagua, ili tunakuchagua wewe ili uweze kuendelea kutuhudumia. Na wengine juzi hapo wamesema kuhusu Mwenge. Sisi tunafahamu Mwenge saizi imekuwa tulivu, wamachinga wa Mwenge wametulia, hawana kitu chochote kile ambacho kimekuwa ni tofauti, na wala umepata utulivu kwenye utawala wako Mheshimiwa Rais. Sasa anajitokeza mtu anaamua kusema tu yeye ambaye ameyafikiria yeye chumbani kwake. Sasa mimi leo nimejitokeza kusema hadharani, naye atoke aje Mwenge pale barabarani aseme, basi tumsikie, na sisi tumuone anavyosema, na ikiwezekana atakavyosema basi tutajua sisi tunamalizana naye vipi. Lakini tunaomba sana watu wote ambao wanamchafua Mheshimiwa Rais waache mara moja.